Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Korogwe Vijijini umemkaribisha katibu mpya wa umoja huo Razack Mandia kwenye mkutano mkubwa wa hadhara uliofanyika kwenye kata ya Magoma wilayani Korogwe. Mapema akizungumza mbele ya viongozi wa chama hicho pamoja na wananchi ambao wamejitokeza kwenye mkutano huo, katibu tarafa wa Magoma ndugu Alawi Kahema amewahimiza wananchi kutumia fursa ya kuchagua viongozi bora kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa sisi kama viongozi wa serikali, rai yetu wananchi, msipoteze fursa ya kwenda kuchagua, kwa sababu kama utakuwa hujajiandikisha katika daftari la wakazi hutapata fursa ya kuwachagua viongozi, na utakuwa umejinyima fursa ya kuweka kiongozi unayemtaka, kwa sababu utapata nafuu ya kumchagua kiongozi wako. Kwa hiyo tarehe 27, ni imani yangu kwamba tarehe 27 Novemba wananchi wa tarafa ya Magoma na wale ambao wametoka kwenye tarafa zingine kiutawala, ingawa kichama mnahesabika mko Magoma, na wengine wametoka Mombo na kwingine, kwa ujumla katika kata zetu zote 29 tujitokeze kwenda kuchagua viongozi, ili viongozi hao watakuwa ni chachu ya kuchochea maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akitusaidia mara kwa mara.
Kwenye mkutano huo ambao umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama akiwemo diwani wa kata hiyo Aweso Mandondo, ambaye kwa upande wake amesema,
Ndugu zanguni, mimi binafsi sina deni kwa viongozi walio juu yangu. Sina deni kwa Mheshimiwa Mzava, wala sina deni kwa Mama Samia. Asilimia ya changamoto ambazo tulikuwa tunakabiliana nazo kwa asilimia kubwa mama katuwezesha. Changamoto haziwezi kuisha zote kwa wakati mmoja. Changamoto hatuwezi kuzimaliza kwa wakati mmoja, lakini asilimia kubwa ya changamoto tulizokuwa tukizifikisha kwa Mheshimiwa mbunge na kwenye halmashauri yetu ya wilaya, majibu yake tumeyapata.
Upande wa miradi ambayo imetekelezwa na Rais Daktari Samia, diwani huyo amesema imewanufaisha wana Magoma na asilimia iliyobaki kwa miradi hiyo ambayo haijakamilika itakamilika kwa wakati.
Kata hii ya Magoma mpaka hapa sasa hivi nisemavyo sio chini ya bilioni 2 na point ambazo tumezipokea kwa ajili ya kusimamia miradi. Ndugu zanguni, kuna usemi wanaosema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Pamoja na yote, toka nimeanza udiwani wangu sijawahi kuona miradi mikubwa ikisambazwa katika kata zetu kama awamu hii ya Mama Samia. Ukipeleka hoja, ukipeleka changamoto yako, ndani ya muda mfupi changamoto inajibiwa. Kwa maana hiyo basi, jumla ya tarafa hii ya Magoma, kwa sababu jambo letu ni la kitarafa, sio chini ya bilioni 10 ambazo zimeingia kwenye kata za tarafa hii ya Magoma kwa jumla yake. Ukigusa barabara, fedha zipo. Ukigusa miradi ya sekondari, elimu, tumepata pesa. Ukigusa kwenye miradi ya maji, tumepata pesa. Ukigusa kwenye miradi ya umeme. Kwa hiyo asilimia kubwa ya kila kilio tulichokuwa tukifikiria kilipata majibu, japokuwa hatuwezi tukamaliza changamoto zote kwa wakati mmoja.
Kwa upande wake, mgeni rasmi wa zoezi hilo ambaye pia ni katibu wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi CCM Razack Mandia amesema kazi kubwa inayofanywa na Diwani Aweso Mandondo, mbunge wa jimbo hilo Timotheo Mnzava na Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa ni kielelezo kikubwa kwa wananchi namna chama hicho kinavyowajali.
Kutupa mtu anaitwa Mnzava, mtoto wenu, mpigieni makofi mbunge wenu. CCM oye!
Oye!
Lakini watatu, kutupa madiwani wanaotokana na CCM wakiongozwa na kaka yangu Aweso, hongera sana, pigieni makofi diwani. Na mengi ya kuzungumza kuhusu Aweso, lakini pigieni makofi kwenye eneo hilo. La mwisho, mshukuruni Mungu kwa kuwaletea tarafa anayeitwa Kahema Lawi. Huyu ni jembe la kazi, pigeni makofi. Baada ya kusikia kwamba ziara yangu nianzie Magoma, ndio nianze kujitambulisha Magoma, nikawa nawaza Magoma kuna nini? Magoma tutapata watu, Magoma wana CCM wapo, Magoma jambo litaenda, lakini niwe mkweli kutoka moyoni. Toka asubuhi nimefika kaka, hii ni Magoma. Magoma mmetisha sana, hongereni sana. Hii heshima kubwa nimeiona. Watu ni wengi, asubuhi tulikuwa na jogging kule, vijana walikuwa wengi, hongereni sana. Lakini nimefurahishwa kwa sababu hata mheshimiwa diwani na afisa tarafa walishirikiana kwenye ile jogging. Hapa nimegundua mahusiano ya chama na serikali. Wapigeni makofi viongozi wetu hapa.
Aidha, katibu huyo amewahimiza vijana kujitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili wawe huru wakati wa kuchagua viongozi.
Kubaliana kwamba nitasema ukweli daima.
Fitina kwangu mwiko.
Na mbunge mzuri, msikivu, kijana anayependa maendeleo, mtunzeni kwa wivu mkubwa. Wabunge kama aina ya Mnzava ni wachache. CCM oye! Ningekuwa na miaka miwili mitatu mngekuwa mnasema huyu jamaa anampigia debe, si ndio?
Oye! Kweli,
Lakini nimekuja juzi ndio kwanza nina mwezi mmoja na nusu. Lakini kwa namna ambavyo nimekaa naye, nimesikia, nimeona anayofanyika, tuna mbunge na nusu. Na mimi nataka kusema umoja wa vijana na wananchi wa Magoma na tarafa nzima, na hii message ifike wilayani kote, kwa maana wilaya nzima. Sisi Korogwe vijijini, Dr. Samia tunaye na tunatamba naye. Dr. Samia tunaye
na tunatamba naye.
mbunge wetu Mnzava tunaye na tunatamba naye. Ndugu zangu, yanaweza kama maneno mengi, lakini nataka niwaambie, lazima tukubaliane. Kwa miaka ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekaa madarakani, kazi kubwa imefanyika. Mheshimiwa Diwani, huko nyuma hatukuwahi kuwa na umeme kwenye kila kijiji.
Kweli.
Pigeni makofi mama, mbona mpigi makofi? CCM oye! Leo tunapozungumza tuna umeme kwenye kila Tunakoelekea tunatamani, na Daktari Samia ndio shauku yake ni kuona tunaenda mpaka kwenye vitongoji.
Kijiji.
Kwa hiyo sio muda mrefu tutakuwa na umeme kila mahali. CCM oye!
Oye!
Anayeleta umeme ni CCM peke yake. Hapo vipi hapo?
Hapo safi.
Hao wenzetu watakuja, watapiga maneno, watasema watakachosema. Ndugu zangu, nataka niwaambie, hata unaambiwa unapochagua mke kuna mambo lazima uzingatie. Uongo kweli?
Kweli.
Ukichagua mke, Mtume anasema yako mambo manne lazima uzingatie. Na mimi nataka kusema wakati unachagua kiongozi ama